Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Israel ikizidi kufanya mashambulizi makubwa huko Lebanon kuwasaka Hezbollah. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wakati ni jana tu wito wa kusitisha mapigano ulitolewa na Israel kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, walikana ya kwamba wao hawapo tayari kusitisha mapigano dhidi ya Hezbollah hadi malengo yao yatakapotimia, lakini pia vikosi vya ardhini vikijipanga kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yataendelea hata kama mapigano yanaendelea. Ni Netanyahu ametoa kauli hiyo mapema kabisa leo asubuhi akidai ya kwamba hata kama mazungumzo yatakuwa yakiendelea kufanyika bado wao wataendelea kufanya mashambulizi. Mapema leo asubuhi, ofisi ya waziri mkuu wa Israel imetoa taarifa ikitaka kufafanua mambo machache kuhusu kile ilichokiita taarifa nyingi potofu kuhusu mpango wa kusitisha mapigano unaoongozwa na Marekani. Taarifa hiyo inaeleza kuwa Israel iko pamoja na malengo ya mpango unaoongozwa na Marekani wa kuwawezesha watu walio kwenye mpaka wetu wa kaskazini kurejea salama kwenye makazi yao. Inaongeza kuwa timu zilikutana Alhamisi na inasema majadiliano yataendelezwa katika siku zijazo. Kauli hiyo inafuatia washirika wakiwemo Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano katika kipindi cha siku 21 ili kutoa nafasi kwa diplomasia kuelekea kukamilika kwa suluhu la kidiplomasia na kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Kufikia Alhamisi, pendekezo hilo lilikuwa limekataliwa na wanasiasa wa Israel akiwemo waziri wa mambo ya nje Israel Katz ambaye alisema hakutakuwa na usitishaji mapigano kaskazini. Ikulu ya White House baadaye ilisema pendekezo la kusitisha mapigano limeratibiwa na Israel licha ya madai ya Netanyahu. Jeshi la ulinzi la Israel linasema kuwa limefanikiwa kunasa kombora ambalo limerushwa kutoka Yemen baada ya ving'ora vya mashambulizi ya anga kusikika katikati mwa Israel. Makundi ya Wahouthi ya Yemen mara kwa mara yamekuwa yakirusha ndege ambazo hazina rubani pamoja na makombora kuelekea Israel tangu vita vya Gaza kuanza. Mengi yamenaswa, lakini mtu mmoja aliuawa mwezi Julai baada ya ndege isiyokuwa na rubani kushambulia Tel Aviv na kombora kutua katika eneo ambalo halina watu katikati mwa Israel mapema mwezi huu. Waasi wa Houthi wanaungwa mkono na Iran hawajatoa maoni yoyote kuhusu uvamizi wa kombora usiku wa kuamkia leo, lakini kubwa ni kwamba ofisi ya Netanyahu inadai ya kwamba wao wataendeleza mashambulizi licha ya kuwepo kwa mazungumzo ambayo yatakuwa yakiendelea. Lakini pia mamlaka ya Lebanon yatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Waziri wa mambo ya nje Abdallah Bou Habib amezungumza katika Umoja wa Mataifa na kusema nchi yake inavumilia mzozo unaotishia uwepo wake na kwamba ilikuwa ni muhimu kuukomesha kabla haujafikia hatua ya kutozuilika. Hezbollah pia imeashiria kuwa haiko tayari kurudi nyuma na inaendelea kurusha makombora dhidi ya Israel. Upande mwingine, Israel imesema itaendelea kuwalenga Hezbollah huku mazungumzo yakiendelea katika mashambulizi ambayo tayari yameua mamia ya watu kote Lebanon na kuwalazimisha makumi ya maelfu kuyahama makazi yao, huku kukiwa na shinikizo kubwa hospitalini na idadi inayoongezeka ya wakazi waliokimbia makazi yao. Mamlaka ya Lebanon inaomba kusitishwa kwa mapigano mara moja. Mengi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.